Siku ya jana meneja wa Lady Jaydee MX Carter ama Michael Carter Mlingwa aliandika ujumbe huu ukisema, kwa niaba ya Lady Jaydee tumepokea barua rasmi ya kufungiwa wimbo wa One Time, na hivyo basi hautopatikana YouTube wala kupigwa kwenye vituo vya radio kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020. Na vile vile alihojiwa na East Africa Radio na kueleza taarifa hii. Sasa baadaye tena Baraza la Sanaa BASATA wakaja na taarifa kwa umma ambayo inasema, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini, linachukua nafasi hii kuwataarifu umma wa Watanzania kuwa taarifa zinazosambaa kuwa BASATA limeufungia wimbo One Time wa msanii Judith Wambura almaarufu Lady Jaydee si za kweli. Baraza lilimuita msanii husika na kufanya naye kikao na kumpa maelekezo ya kufanya, ikiwemo kufanya maboresho ya wimbo husika na kuwasilisha baraza kusikilizwa na kupewa daraja ili uweze kupelekwa kwa walaji. Baraza linaomba wasanii, wadau na umma wa Tanzania kupuuza taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii. Sanaa ni kazi, tuikuze na kuithamini. Sasa hii taarifa ya Baraza la Sanaa kukanusha hii taarifa ya meneja wa Lady Jaydee imewachanganya watu wengi sana, kwa sababu kauli ya kwamba wimbo huu umefungiwa imetoka kwa wao wenyewe Jaydee na MX Carter, ambao wanasema wamepokea barua. Labda pengine hawakuelewa hii barua ama ilikuwa vipi, kwa sababu kwa mujibu wa BASATA wao wanasema kupitia Twitter pia wakati wanaisambaza hiyo taarifa walisema wimbo wa One Time wa msanii Jide haujafungiwa kama inavyoelezwa na kusambazwa. Msanii tajwa ameitwa kwenye kikao na kuelezwa kufanyia marekebisho wimbo huo kabla haujapewa daraja kwa mujibu wa taratibu na kusambazwa kwa walaji. Taarifa za kufungiwa zipuuzwe. Kwa kweli kuna mkanganyiko mno hapa. Inaonekana kama vile hii taarifa ambayo barua walioandikiwa ama hatua iliyochukuliwa na Baraza la Sanaa imewafanya labda Jaydee na manager waseme hakuna haja tena kwenda kufanyia marekebisho haya, sisi tunahesabu kama imefungiwa, kwa sababu MX alivyoiandika anasema kabisa kwamba barua hiyo imewaeleza wimbo huu umefungiwa, lakini BASATA wamesema hawajafanya hivyo, bali wamewaambia wakaurekebishe, labda kurekebisha ule mstari wenye shida, halafu upewe daraja, vitu kama hivyo, then uendelee kuchezwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kile ambacho mamlaka imesema ambayo ni BASATA kwamba wimbo huu haujafungiwa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.